Kwa mara ya kwanza kabisa binti Paula ametuthibitishia kuachana na boyfriend wake ambaye ni Rayvanny, huku akiweka wazi mahusiano yake ya sasa kupitia kwenye Insta story yake siku ya birthday yake, nazungumzia siku ya jana. Aliweza kuingia live na kufanya mambo kadha wa kadha kuzungumza, lakini kuna vitu fulani ambavyo amekuwa akivifanya, reaction yake imetupeleka tufikirie hayo. Lakini pia kwa upande mwingine, nyimbo ambazo alikuwa akiziplay na mazawadi kede kede ambayo alikuwa anatuonyesha. Unafahamu kitu kikitoka kwa Bebe unajua kabisa hiki ni kutoka kwa Bebe. Lakini pia kumekuwa na ukimya mkubwa sana kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Kwa vyovyote vile, kama ni wapenzi, okay, nimekupa time ya wewe kusoma, ama sasa hivi hakuna ule ukaribu kivile la jamani, hata kwenye birthday tu usifanye jambo. Mbona kwenye birthday ya yule Dolly Restie ambaye ni video queen aliyetokea kwenye wimbo wake wa Tekero ambaye amehisiwa kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, mbona Rayvanny alitoa muda wake pale na kumuishi bana, na yule binti alifurahi kweli kweli, japokuwa hata kwa Faima alinyamaza kimya Rayvanny, lakini sasa kwa mpenzi kweli kabisa unyamaze hata kama mmepeana time ya kutokuonana, kwa sababu watu awali walikuwa wanasema kwamba especially Juma Lokole alikuwa anatuthibitishia kwamba Rayvanny na Paula hawajaachana, ila tu Rayvanny hataki yale mapenzi ya kitotototo, yani show off zile hazitaki, asije akaambiwa kwamba anatafuta kiki kupitia Paula na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amemwachia huyu binti muda wa kusoma, kwa sababu unafahamu yeye ndo alikuwa analipa ada kule Uturuki kwa ajili ya masomo yake ya chuo. Kwa akaona kabisa nikiendekeza hapa mapenzi, huyu mtoto naweza nikampoteza pengine, kwa sababu ananipenda kweli kweli. Na ukishajua mtu anakupenda basi hakika anaweza hata vitu vingine huku akafanya vibaya, especially kwenye masomo. Kwa hiyo wakawekeana mipaka, wewe soma, mawasiliano yapo, lakini kubebishana kwa sana, kuonekana mara kwa mara inakuwa ni vitu ambavyo tunavipunguza. Watu wakasema okay, ni sawa, ni shule sawa, ni uamuzi mzuri Rayvanny, lakini sasa mbona amerudi tangu mwezi wa 3 mpaka leo hii hakuna hata ile kusema jamani, hata picha ya pamoja ni sawa, Rayvanny anasafiri huko na huko, lakini hata ule kukosa muda tu na bebe wako na mambo mengine kama hayo. Japokuwa kipindi cha kwanza Paula alikuwa anatuonyesha mambo fulani hivi ambayo alitufanya tufikirie huenda hatuko sahihi kuwaza kwamba hawako sawa, ila wako sawa tu, ila ni maisha ambayo wamejiamlia. Yes, kuna vidongo dongo fulani ambavyo Paula alikuwa anavirusha, na vile Paula unajua hajali, yani hajali na kuliona nono lake ni nadra sana. Mara nyingi sana huwa anacheka alafu haachi kumsupport Rayvanny hadi kesho, wala Mac Voice anakuwa anawasupport sana wale watu. Bana yuko upande wa Zuchu. Sasa watu wanajiuliza jamani, mbona hapa hatuelewelewi? Lakini kumbe tayari alishatoka kwa Rayvanny na sasa hivi yuko na boyfriend wake mwingine, na bila shaka naye ameplay part kidogo katika kumfurahisha baby wake kwenye hii birthday yake ya mwaka huu hapa kutimiza miaka 20. Unajua mtu ukishaanza tu kwenye hayo mambo, ina maana hata kama ukiachika kukaa tena single, inakuwa ni ngumu sana. Paula hatujui huko nyuma kama alikuwa kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa shule, maisha ya shule. Alivyomaliza tu form 4 akaenda QT, amini akasoma mwaka mmoja 5 na 6, then baadaye akaenda zake chuo. Ndio hapo sasa tukaanza kuona ameingia kwenye mahusiano. Kwa mtu ukiwa chuo hauko sekondari haina shida, kwa sababu ni mtu mzima. Kwa watu wakasema haina shida, umri usiwatishe, lakini mbona watu wanaingia kwenye mahusiano tu akiwa na miaka 16, miaka 15, sembuse yeye. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yakawa hivyo, na mpaka watu tukawa tumewaona hivyo, na mwanzo hatukujua Paula analeta na nani. Mahusiano yake ya kwanza watu tunahesabia ni ya Rayvanny. Sasa ameshindwa kabisa kuvumilia mara baada ya kuachana na Rayvanny, amejikuta akiingia kwenye mahusiano mengine na yupo very serious, ama ni mtu ambaye amempenda yes, huyo ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sababu anampatia raha. Watu wengine wanasema Paula ni mtu ambaye unajua bado kama ni katoto katoto, kanadeka sana, anataka mtu ambaye atamspoil kwenye mahusiano, atamdekeza bata kwa sana na kadhalika. Kwa hiyo ndo hivyo, kupitia hiyo live ambayo alienda usiku ni siku ya jana of course. Alienda live pale, lakini haikukaa muda mrefu, na hata ukienda sasa hivi hautoiona, ila katika hiyo live alikuwa ameingia live pale alipoonyeshwa surprise nyingine ambayo mama yake alimwandalia. Ni kama alimwandalia kachumba fulani hivi ambako kamepambwa sana. Kwa pale kama walikuwa tena na kapati na marafiki zake. Unafahamu eh? Kwa hiyo ndo akawa pale amerequest, akawa amerequest Wimbo wa DRX, yani ule wa hala hala DRX ndo ambao aliurequest. Sasa huo wimbo, unajua hizi nyimbo zote huwa zipo na huwa zinatungwa maalum kabisa. Ina maana ukijiona tupo katika situation fulani, kuna wimbo ambao unakuhusu ama unahusu hiyo hali, kwa una play tu, mambo mengine yanaenda. Wengine hawawezagi kuongea ila wanatuma vijembe kupitia message za nyimbo tofauti tofauti. Kwa aliweza kuplay huu wimbo wa DRX akawa anaimba, na huo wimbo na maneno ya kwamba anamwombea, yani kumwombea DRX hata agongwe na gari afariki. Yani anamwombea X hata agongwe na gari afariki. Sasa kwa nini amezungumza kwa habari ya X? Na maana anajua kabisa X wake ni Rayvanny, na atakapoona ama atakaposhuhudia yoyote yanayoendelea, na ndo kama hivyo msichana mwenyewe amekuwa hata haumii. Naelekea Paula aliumia kipindi cha kwanza, lakini sasa hivi amezoea kabisa kwa sababu tayari ameshapata kitulizo. Kwa hiyo amerequest huo wimbo na issue nyingine kama hizo. Alafu pale kulikuwa na keki ya birthday ambayo imeandikwa I mean happy birthday my love. Yani hiyo keki imeandikwa hivyo birthday my love, alafu tukaonyeshwa kabisa. Na ni kweli ni keki ya mahaba kweli kweli, ni keki ya huba zito kwa namna ambavyo ilivyo design, unaona kabisa hii imetoka kwa boyfriend wake Paula wa sasa. Alafu kupitia hiyo keki kuna kamemo. Yes, kuna memo fulani hivi, yani kuna maneno ambayo yameandikwa, kuna kakadi alafu ndani yake kuna maneno ambayo yameandikwa mule ndani, mpendwa wangu, karibu kwenye maisha mapya, mwaka mpya, mwaka mpya, sijui nini na nini, akamalizia na kupenda sana. Lakini kuna rafiki yake mule Paula aliropoka akasema, jamani, ehe, watu na yani huyo DRX akiona haya mambo nahisi anaweza akafa huko alipo. Yani ni kama wanamtania fulani hivi. Lakini katika hiyo live pia Paula ameweza bana kumshukuru mama yake ambaye ni Kajala, lakini pia bila kumsahau Harmonize, na akawaambia wale wenzake, kwa nini hamnipigii nyimbo za Konde? Yaani kwa nini mnapiga tu nyimbo nyingine afu za Konde hamnipigii? Na unafahamu siku ile pia, usiku ule ambao alikuwa anapelekwa pale Mnazi Mmoja kuangalia bango, kuna ule wimbo wa Deka ule uliplayiwa mule ndani, ulikuwa unaimbwa. Yes, yani kwamba ubaili mwisho Iringa. Uone kina Konde Boy anavyomwaga maninga, kile kipande mandinga sio maninga, kile kipande ndo kilikuwa kinaplayiwa pale. Kwa hiyo hata huku pia Paula request wimbo wa Konde Boy uweze kupigwa. Kwa hiyo ana appreciate sasa hivi. Yani yuko na love kwa mama yake kiasi kwamba tayari ameshakubaliana na hata Harmonize. Japokuwa ni watu ambao hawataki kupeana nafasi ya kuonana mara kwa mara, wasije watu wakafikiri vile ambavyo zamani vilileta shida, lakini sio kwamba imaanishi kwamba hamuheshimu ama hamsupport ama ni nini. Na anajua kabisa hata hizo surprise zote ambazo mama yake amemwandalia ama mazingira yote aliyomtengenezea kabla ya kusafiri kwa ajili ya mtoto wake kufurahi tu hata kama mama asipo. Bila shaka Harmonize naye amehusika kwa sababu ile ni mchumba wake, wanalala wote, wanaamka wote. Kwa hiyo plani yoyote ile aliyokuwa nayo lazima amshirikishe Harmonize, na Harmonize anaweka mawazo yake pale, pesa zinachangwa changwa huku na huku, then jambo linafanyika. Na ndio maana Paula ameweza kumshukuru mama yake kwa surprise zote. Alikuwa anafikiria kweli birthday yake itakuwaje na mama hayupo, lakini kumbe mama tayari alishamtengenezea mtoto wake mazingira ya kufurahi hata kama hayupo, just for surprise tu. Kwa hiyo hata hapo pia alivyoingia live, Paula alikuwa na furaha kweli kweli, kwa sababu hakutarajia kuona kwamba mama yake amejipanga kiasi hiko na hayupo Bongo, yuko zake huko Dubai pamoja na Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha yeye kurequest ama kuplay wimbo wa Dear Ex na hiyo keki iliyoandikwa Birthday My Love ukiambatanishwa na kikadi chenye maneno kama hayo, bila shaka Paula yupo kwenye mahusiano mapya na ni mahusiano ambayo anaenjoy sana. Siku ile anavyoenda kuonyeshwa bango, kuna ile sehemu nimemsikia Paula anamwambia yule mtu ambaye alikuwa ameshika simu yake, anamwambia naomba simu yangu sasa. Yule anamwambia unataka simu ya nini? I want text my babe. Yani Paula anamwambia anahitaji kumtext baby wangu. Can you imagine? Kwa hiyo ni yupo kwenye mahusiano. Usifikirie kwamba yuko single, kwamba aliachwa kwa sasa hivi hayupo. Yupo kwenye mahusiano. Lakini hatuwezi jua. Unaweza tukazungumza hivi kumbe Rayvanny yupo. Lakini mbona amerequest wimbo wa Dear Ex? Hilo ndo swali. Kwa huenda tayari hayuko tena kwa Rayvanny. Sasa hivi amebaki tu kwa ex wake na hana hata mpango naye, na mambo yake huku mengine yanaendelea vizuri. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.